Ukisikia kumekucha basi ujue kumekucha kweli. Karibu tena kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yetu BORA Media. Nimekusogezea story ambayo inamuhusu Hamisa Hassan Mobetto, yani kwa lugha nyingine tunaweza tukasema kwamba Hamisa amevuliwa nguo. Pamekuwa pana story kubwa sana ambayo imekuwa trending story kwa sasa kwenye mitandao kuhusiana na Hamisa kudaiwa kutoa ujauzito wa bwana Fred Vunjabei, kwa sababu Hamisa amekuwa akikana na anasisitiza hajawahi kudate na Fred Vunjabei, lakini na hayo ameyathibitisha shemeji yake na Hamisa ambaye ni Whozu. Tunafahamu kwamba Whozu na Fred Vunjabei ni familia, Na Whozu yuko chini ya Too Much Money ambao anasimamia kazi zake kwa sasa, na Too Much Money ni kaka yake Whozu, Frank Knows pamoja na Fred Vunjabei. Sasa na hata tunafahamu ukaribu ambao ulikuwepo kati ya Hamisa Mobetto pamoja na Whozu. Sasa kwa mara nyingine tena Whozu amekuja na jambo jipya. Whozu amezungumza maneno fulani mazito na kuthibitisha ni kwamba kumbe Hamisa ndiye alikuwa anaenda kuolewa na Fred Vunjabei mwaka huu, lakini sababu ambayo inapelekea harusi kuahirishwa, lakini pia mpaka Hamisa kuanza kuongea hayo ambayo amekuwa akiongea kwenye mitandao, kumbe Hamisa ametoa ujauzito wa Fred Vunjabei. Hicho ndicho ambacho Whozu amekithibitisha kwenye mitandao, jambo ambalo limepelekea watu mbalimbali wakaanza kumtukana Hamisa. Wengine wakawa wanasema Hamisa hajielewi, yani kwa sababu hapo katikati aliwahi kutujuza kwamba ziliwahi kuharibika mimba zingine ziliwahi kutoka kipindi wanamtafuta mtoto yeye pamoja na Diamond Platnumz. Anasema ziliharibika mimba mbili kabla ya yule mtoto kuzaliwa. Watu wakasema Hamisa, una watoto wawili tu, unaenda tena kutoa ujauzito mwingine, na huko nyuma zimeshagai kutoka mimba zingine, unataraji labda huko mbeleni utapata mtoto tena, sijui nini. Watu wakaanza kumtukana. Wengine wakasema kwamba Rick Ross atakuwa anakudanganya, yani ni ile tu ana comment anakukugana kuamshaamsha, lakini hawezi kuja kudate na wewe hata siku moja. Hawezi kuacha wanawake wazuri huko Marekani akaja kudate na wewe. Umetoa ujauzito wa Fred Vunjabei kuhaha na Rick Ross, labda uende Marekani, hiyo sio akili, sijui nini. Maneno yamekuwa mengi sana. Nikasema si mbaya tuweze kukuletea kile ambacho Whozu amekizungumza. Nataka kumsikilize Whozu kwa ukaribu kabisa na kwa ufasaha, halafu tuweze kujadili hili ambalo linaendelea katika mitandao, kwa sababu Whozu amezungumza maneno mazito sana. Anasema kumbe Hamisa na Fred Vunjabei walikuwa wakipika na kupakua. Yaani si kwamba eti Hamisa anasema oh, mi Fred hapana, sijui niko simjui Fred ni kama rafiki. Whozu anasema Moshi alienda kufanya nini? Walikuwa wanapika na kupakua, wanaamka pamoja. Kwa hiyo kumbe walikuwa wana dates. Baada ya Hamisa kupata ujauzito, sijui amehisi ni aibu tena kuendelea kuzalia mtoto wa tatu nyumbani, hajaolewa, akaona okay, ngoja nitoe ujauzito, maisha mengine yaendelee, kwa mujibu wa Whozu. Lakini ila shemeji yake ambaye ni ndugu wa Fred Vunjabei ambaye ni Whozu kathibitisha maneno hayo na ameongea maneno mazito. Wacha tukamsikilize, then nitarejea hapa tuendelee kupiga story mbili tatu kuhusiana na jambo hili.
Kachezea mwenyewe, kachezea Makida Makida. Mimi ningekuta anaitwa anko. Mwaka huu hujaisha. Hamna tena cha anko, hamna cha nini, baki kwa Whozu mdogo wake Fred Vunjabei na mdogo wake Frank Knows. Sasa ndo nini? Kwa hiyo akasema ana mahusiano na
Na Fred Vunjabei.
huyo uliomtaja.
Hamisa Mobetto.
Ah, huyo uliomtaja, si ndio maana yake? Sisi hatupo, ilitokea tu mtu na shemeji yake hawapatani, hazijai kuiva. Ni pika pakua na bwana Fred Vunjabei. Ilikuwa kinoma noma. Ukitaka kufuatilia au kwa mfano mfupi tu, alienda Moshi kufanya nini? Marathon kipindi kile alienda kufanya, alienda kukimbia yule. Akaenda kukimbia. Alikaa Moshi karibia siku 4, siku karibia wiki kule. Amekaa yuko na Fred. Ilikuwa ni pika pakua. Lala, amka, twende, twende, yani pika pakua. Mapenzi noma noma. Kitu kingine, ukiacha hivyo swala la duka. Umeshafuatilia swala la duka lake nini?
Ile duka la Mwananyamala.
Nyinyi mnatafuta tu maneno nyinyi, hamjui
Amefungulia Fred ile.
Ndio mume wake sasa yeye. Fred ni mtu ambaye anasupportiga, anasaidiaga watu, anafungulia maduka na hapa mtaji. Kwa hiyo naye ni mmoja wapo huyo uliomtaja. Duka lake hilo naye ni mmoja wapo duka la Fred.
Kwa hiyo hii kauli anayosema kwamba mimi sijawahi kudeti na Fred na wananisingizia na haijai kutokea kitu kama hicho.
Anaongea tu mbele ya kamera hizo. Kwa sababu tu kuna kamera basi ndo maana za kuongea. Sisi ndo watu ambao tunashuhudia simu anazopiga na anavolia kwa brother. Anapiga simu nyingi kuona.
Wacha.
Sitaki nianze kuongea vizuri. Huyo uliomtaja anapiga sana simu.
Hamisa huyu.
Anapiga hadi kwenye namba nyingine mpya ambayo ashamtafutaga nayo Freddy. Akijua kwamba Freddy hajasave ile namba. Kumbe ile namba sisi tushaisave. Anapiga simu.
Umesoma au?
Mimi sijui sana anafanya, yeye anapiga tu simu. Mtu akishapiga simu ana maana anataka nini?
Maana kwa siku mtu akipiga simu kama mara 10 na maana anataka nini? Wewe nikuulize. Kama una mahusiano na mimi unitaki unijui, unapiga simu mara 10 kwa siku?
Bwana bwana bwana.
Kwa hiyo msio mnasikiliza, sio kila kitu. Ugomvi wangu mimi na yeye muulize tu.
Yaani ugomvi wako wewe na Hamisa ni kwamba
Sababu mimi nishatabiriki kwamba yule hatakuja kuolewa na Fred. Ukifuatilia interview zangu za sehemu mbalimbali, kuna interview moja nishaongea nikasema kwamba yule hawezi kuja kuolewa na Fred. Na Fred kesho kutwa anaenda kuoa tarehe 16 hapo. Na nafikiri kwa takwimu tuliyoiona sasa hivi sio huyu ambao unamfikiria wewe.
Sio Hamisa tena.
Mimi huyo uliomtaja wewe sio huyo, lakini alikuwa awe huyo. Lakini mimi nishatabiri, mimi nitabiri na nikatabiri vizuri tu kwamba hawezi kuja kuolewa na Fred. Kwa kama nikubeti mimi nimeshinda hapo.
Kwa hiyo hawako kwenye mahusiano sasa hivi tena.
Yeye ndo kasababisha haya mambo. Yeye ndo kaleta miemko.
Kwa hiyo tarehe 16 ilibidi awe yeye
Ilibidi awe yeye na ilibidi tuwe tuna mimi naitwa uncle, si mjomba, si ikawaje.
Whozu. Kwa hiyo tarehe 16 ndoa ipo au ndoa haipo?
Niseme tu ukweli kwamba ndoa hamna.
Ndoa hamna tena.
Ndoa ya Vunja Bei hamna.
Kwa nini sasa? Kwa nini?
Na aliyesababisha kwamba ndoa isiwepo ndio huyo huyo unamzungumzia hapa.
Hamisa huyu huyu.
Mimi sijui huyo huyo.
Ilikuwa olewe Hamisa tarehe 16.
Yaani huyo ndo kasababisha ndoa hamna na ndoa hamna. Alikuwa aolewe yeye, alikuwa aolewe yeye kama shemeji. Lakini kwa kuwa amecheza makida makida mpaka wengine tumeshindwa kuitwa maanko, ndoa hamna tena.
Kwa hiyo vikao vishaanza vya harusi.
Vikao vimeshaanza, tumeshafikia hadi sehemu nzuri kabisa, lakini mwisho siku kwa alichokifanya yeye, nafikiri jamaa mwenyewe ameamua kukasirika tu, amegairisha ndoa. Hamna tena ndoa mzee wangu.
Mashimani yote imemchukia Hamisa.
Huyo uliomtaja hamna ndoa. Ndoa ilikuwa ni ya kwake, sio ya kwake tena. Sasa hivi sisi tuna shemeji mpya. Alafu shemeji huyu ni mzuri kuliko huyo shemeji wa zamani.
Wacha.
Shemeji huyo sasa hivi anapendwa na timu nzima ya Too Much Money mpaka wazazi wa Too Much Money. Unanielewa sijui?
Na nakuelewa.
Kwa hiyo sasa ni yeye tajiri mwenyewe aamue kwamba aweke wazi au siku ya ndoa tu aoe muone hivyo. Lakini ile ndoa ya kwanza ile tulikuwa tunataka tu tarehe 10 na ngapi hapo, nafikiri ile ndoa hamna tena.
Kwa hiyo Hamisa amechezea bahati hapo.
Huyo uliomtaja yeye huyo huyo.
Chezea shilingi kwenye tundu la choo.
Kachezea mwenyewe, kachezea makida makida. Mimi ningekuta naitwa anko mwaka huu hujaisha. Hamna tena cha anko, hamna cha nini, baki kwa Whozu mdogo wake Fred Vunja Bei na mdogo wake Frank No, sasa ndo nini? Kwa kama wewe unasema unatuchezea bahati za utaki sisi tuite maanko, acha wengine watuitishe maanko. Mji wa moto. Hamna.
Hamisa alikuwa aolewe tarehe 16 na Vunja Bei. Kwa hiyo ndoa haipo tena.
Lakini nishatabiriki zamani kama hawezi kuja kuolewa na Fred Vunja Bei. Umeona? Umeona?
Naona.
Mimi ndo ugomvi wangu mkubwa wa mimi na yeye. Mimi nishasema kwamba hawezi kuja kuolewa na Fred. Wakaenda vizuri, pika pakua, amka amka, yeye nenda yeye wewe, mwisho wa siku, lakini mwisho wa siku bado akazingua yeye tena. Yaani yeye ndo mtu ambaye amezingua. Mpaka jamaa amekasirika tena, hamuoi tena. Na Fred akikasirikaga nini, sawa na kubadilisha mwanamke ni dakika 0.
Nakuja akimchukia mtu na too much money nzima.
Ameshachukiwa, yani hayupo tena, tushampunguza. Kwa hiyo ndani ya wiki moja tutaleta shemeji mwingine mpya mzuri zaidi yake yeye na star na ni kubwa kuliko yeye.
Da.
Si atucheleweshe.
Msamehe jamani mashemu.
Yeye mwenyewe anataka kusamehewa. Amefanya vitu vingi wewe. Umeona kama mtu, umeona kuna interview amefanya, umeona anasema sio amjui.
Amesema hajawahi kudate naye.
Sasa angekuwa hajawahi kudate naye angeenda Moshi kufanyaje?
Kama ambavyo umemsikiliza Whozu, na imani kuna jambo kubwa ambalo utakuwa umelipata kutokana na kile ambacho amekizungumza, kwa sababu mambo yamekuwa mengi kiukweli, lakini kama ambavyo unajua siku zote muda ndio unakuwaga hautoshi. Whozu amezungumza maneno mazito. Waswahili wanasema kwamba kayatupa Kayatupa kweli, kwa sababu anasema asijikatalishe, walikuwa wanapika na kupakua, halafu kumbe Whozu na Hamisa hawapatani, na Whozu anasema chanzo cha kukosana kwao kuna mambo ya ushemeji shemeji. Kuna mtu amenichekesha akasema alikuwa anajua tu mawifi ndo wanagubu, kumbe hata mashemeji. Yani Whozu naye anakuwa na gubu kwa mwanamke, yani anamkuwa na gubu kwa Hamisa, jambo ambalo watu wamekuwa wakicheka kiukweli. Lakini Whozu amezungumza hayo maneno ambayo umeyasikiliza hapo, mazito mazito kweli kweli. Haya mambo ni mengi, lakini ndo vile muda wetu haututoshi. Nataka uniambie kwa upande wako katika hichi ambacho Whozu amekizungumza, umemsikiliza kwa umakini na vile ambavyo huwa unamuona Misa, unamuona Vunja Bei, comment yako iko wapi katika hili? Drop comment yako alafu tutapita nayo. Big shout out kwa wote ambao mnaendelea kutufuatilia. Asante kwa ambao umesubscribe YouTube channel yetu BORA Media, na kama bado hujafanya hivyo, tukuombe tuweze kubonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea ili ukawe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali pale ambapo tunakuwa tunakuwekea taarifa zetu. Mimi naitwa Fatma, nikutakie weekend njema. Bye bye.